Bilan.
Wuxuu baaqaygu yahay ambayaamiye. Markii baaratan loo galo baab doorasha ah, basanbaaska jira kii ka bixin lahaa.
Barwaqiyo wanaagkii bilaabila bulshadiyo dalkana bayla tiri lahaa ambidhahamiye ambidhahamiye runtii waa deeq baro.
Kwamba watu wa Windsor, serikali yetu ya 2013 up to 2010 imefail. Tumekubaliana hiyo maneno? Si tumekubaliana? Tuko na maji Garissa County? Si tuko na shida ya maji? Na kama hatuna maji kweli tunaweza fanya hii biashara ambayo tunaweza fanya? Na kama mkienda kununua, sio ni gharama kwako ya kwa biashara yako? Na kama hakuna barabara wamejenga, na kama hakuna madawa kwa hospitali, kama hakuna hospitali dawa, kuna hospitali ambayo iko na dawa Garissa County kweli? Mnakubaliana na mimi ama ni mimi tu ndo naona hayo maneno? Bas, tuko na fursa ya kubadilisha. The only solution ambayo iko ni kubadilisha viongozi, na mubadilishe viongozi hata kama ni kila 5 years, because sheria imewapatia fursa hiyo. Mubadilishe viongozi every 5 years. Kama ikikuwa ni lazima mubadilishe, mubadilishe. Hakuna kwa ubaya kubadilisha viongozi. Viongozi wanakuja, nyinyi ndio mmewapatia kazi, nyinyi ndio mmemwandikia mishahara, nyinyi kwa kura yenu ndio wanaendesha hiyo magari kubwa kubwa. Hakuna uhusiano mwingine mko nayo. Akianguka anaenda kwake, hakuna mtu anashughulika na nyinyi tena. So mimi naomba nyinyi tulete fikra mpya, tuko na uwezo ya kubadilisha hiyo maneno tunasema, na kama mimi mkinipatia hiyo fursa nishindwe 2022, 2027 ikifika, mko na fursa ingine ya kufukuza mimi tena, ama sio? Sheria zimetupatia hiyo fursa. Mimi naomba wakaazi wa Windsor, nitatengeneza all inclusive government. Wale ambao wako upande hii waelewe ya kwamba wao ni wakaaji wa Garissa. Wakaaji wa Garissa, nani anaweza sema mimi ni mtu ya Garissa? Ni mtu ambaye anaishi Garissa, sio? Si ati lazima uzaliwe Garissa. Kama wewe unaishi Garissa, wewe ni mtu ya Garissa, ama sio? Uko na haki ya kila ya mwingine ambaye hako Garissa, na mimi nitajaribu juu na chini niwapatie haki zenu. Upande hii ya Windsor, upande hii ya Windsor, mimi naelewa ya kwamba wale wanaishi upande hii si Waislamu ama si Wasomali, ama sio? Ama sio? Nitahakikisha ya kwamba mmewakilishwa kwa serikali ya kaunti, muone face ya Garissa County. Watoto ya ambayo si Wasomali wako na haki. Siku ile watu walihesabiwa census, walihesabiwa kama wakaaji wa Garissa, na mali ambayo Kenya inatuma hapa inahesabu nani?
Na
Yule amehesabiwa kama mkaaji wa Garissa.
Garissa.
Haijasema hii ni ya Wasomali ama hii ni ya huyu. Hata Wasomali wengine wako mawaziri Kenya ingine, wako mawaziri Nairobi, wako mawaziri Nakuru, wako mawaziri Eldoret, wako mawaziri chief officers Nanyuki, na wamechaguliwa pia mahali inaitwa Nanyuki na Kisumu, ama si kweli? So ile haki wamepewa huko lazima tuwapatie wale wengine hapa tena, ndio tufeel sisi kama watu ya Garissa. Kama hakuna hii wa non Somalis in Garissa ingekuwa namna hii kweli? Hakuna, sio? Ama sio? Ni mimi tu naona hivyo, si ni hivyo? So watu ambao sio wa Somali, sisemi wakaaji, Garissa ni ya kila mtu, lakini uongozi hapa because of numbers ni Wasomali ndio wanashika, si ndio? So na nyinyi mkuwe na imani na mkuwe na nia mzuri ya kwamba 2022 tutabadilisha maneno ambayo inafanyika Garissa. Hii mahali biashara yake itakuwa inanawiri kwa vitu tatu: mupate maji, mupate sitima, mupate barabara na mupate na security. Hivyo ndio biashara yenu itakuwa inaenda juu, itanawiri. So nimeshukuru Watu wa Windsor, nimeshukuru, asanteni sana, na tutawatembelea na
Meja hoye! Meja hoye! Nani amesema watapea Meja kura? Nione kwa mikono. Kuna kitu moja nataka ni request Major Dekow. Watu wetu wakikufa tunashindaga tukiomba mchango. Tunaomba Meja atupe hii kama tatu tuwe tunaziweka pale, watu wakikufa tu lazima. Shukuru
Sana, Honorable mtarajiwa, sisi kama wananchi ama wafanyikazi wa serikali, ile kitu tunaomba ukifika kule, kwa sababu tunaomba Mungu ufike, utuangalie sana, kwa sababu utaangalia ya kwamba hakuna mkakati mzuri ya kusaidia for promotion.
Hii ni mtu alizaliwa hapa, ni my age mate. So siwezi, na vile ulisema whether ulizaliwa Garissa or not, wewe ni Mkenya na hii ni Kenya. So kila mtu atapata haki yake Garissa County inshallah. Na hiyo ni kitu nataka wakati ikifika time yake tuwe tunahesabu, tunasema tumechagua wewe mwaka fulani, ulisema utatupromise tukiwa Windsor namna hiyo na hujatimiza hizo ahadi ambayo uliweka.
Windsor wote. Leo mheshimiwa, umekuja kwangu nyumbani. Hii territory haikuangi na matatizo yoyote. Shida yetu ni kidogo, lakini ni mingi sana, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tukiwachwa nyuma. Zamani ule gavana wa kwanza alipoingia hapa alituwekea hizi street light. Street light zilikuwa zinawaka hapa, hakuna hata kisa yoyote ya ujambazi ama ukora ilikuwa inafanyika. Lakini tangu aondoke huyu mwingine alipoingia alituzimia. Leo hii ama usiku ikifika upite hii barabara, huwezi kosa kudungwa kisu ama kunyang'anywa simu. Hiyo ndio jambo la kwanza nataka utufanyie, uturudishie hii light ili tuweze kupata mwangaza na Windsor iendelee kama zamani. Ikifika saa 1 usiku huwezi ona mtu yote hii Windsor akitembea. Lakini kwa hiyo uwezo wako niko na imani kwamba utakapoingia hivi tutaweza kubahatika na kuweka hii light, street light wake. Jambo lingine ni kuhusu maji umezungumzia na barabara. Mheshimiwa, nakuomba sana, nimekuwa nikilia muda mrefu sana. Nakumbuka kuna wakati tulichangiwa 600 million 1997 wakati El Nino. Yule DC alikuwa hapa mwenye alichukua hizo pesa, saizi ni MP kule Samburu, anaitwa Loitamanga. Hiyo mpaka leo nilikuwa kwa hiyo kikao mimi mwenyewe na ninasikia uchungu sana kwa vile hata ile garbage alikuwa tuzuie maji isikuje, ameachilia sasa hivi watu wa Windsor tunaumia. Ukiangalia showground mheshimiwa, showground yetu zamani ilikuwa kubwa sana. Sasa hii maji imekula yote. Hata mimi naogopa labda hii maji ingine ikikuja inaweza kutumalizia hii manyumba, iwe barabara ya maji iwe hapa hivi. Ndio ile kitu naogopa. Jambo la kwanza naomba utakapoingia hivi tuzuilie hii maji kabisa. Sina mengi la kusema, lakini ni shukrani sana. My classmate.
Asante sana Ben, asante sana. Tumeongea hiyo maneno barabara na hiyo maji, mambo ya maji wakati ya Economic Forum ambayo tulifanya hapa Garissa juzi, tuliongea juu ya hiyo maji na serikali imeahidi ya kwamba tutaweka plans na national government because the national government issue watashughulikia. Jukumu la viongozi ni kutetea hiyo maneno, kuongea juu yake every time ikifanyika. So inshallah sisi tutafanya kazi yetu na tuko na imani tutapata suluhu kwa hiyo maneno ya floods because inatusumbua sisi yote, hata mashamba zimeharibika. Asante.
Wacha tusikize.
Mwingine anatembea namna hii, anakuja na mguu mpaka mahali muko. Jeshi muko, Meja wapi? Meja wapi? Wamama muko wapi? Akina mama muko wapi?
Washughulika na yako, washughulika na kwako. Mimi sipangwingwi, siendi mpango na system, kama siasa ndo kabisa. Kura zote napea hustler, watu mikono minataka. Siendi mpango na system, kama siasa ndo kabisa. Kura zote napea hustler, watu mikono minataka. Kenya wote sasa tumechoka, vijana kwa wazee tumechoka, wamama wote wamechoka, kama ni kupangwa.
Haya. Haya, kumbe tuweze kuongea na gavana wetu.
Mheshimiwa Major Dekow, naomba hiyo maiki usipeane, nikichukua kwa mkono yako. Mheshimiwa. Haya, tuko na gavana wetu mtarajiwa. Leo ndio siku rasmi kabisa kusalimia wananchi wote wa Garissa.
Siendi pango na sisi.